Baada ya kutangazwa kwa matokeo ya kidato cha nne na Baraza la Mitihani la Taifa NECTA, shule ya sekondari ya Feza Boys imefanikiwa kuongoza kwa ufaulu wa juu ambapo wanafunzi wote 69 wamefanikiwa kupata division 1. Kati ya hao wanafunzi 44 wamepata daraja la kwanza nukta saba, huku wanafunzi 15 katika masomo yote wamepata alama A. Hii ni kutokana na juhudi za serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Elimu kuweka mazingira mazuri na wezeshi, hasa katika kutoa ushirikiano mashuleni kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwalimu wa taaluma wa shule ya Feza Boys Richard Mahina amesema wanafunzi hao walipokuwa kidato cha pili walifanikiwa kuingia kwenye 10 bora katika mtihani wa taifa wa mwaka 2020 ambapo wameendeleza ubora wao mpaka kufikia kidato cha nne.
Naitwa Mwalimu Maina, mwalimu wa taaluma wa Feza Boys Secondary School. Tumeyapokea matokeo ya kidato cha nne leo asubuhi kwa furaha kubwa sana. Wanafunzi wetu wote walikuwa 69 na wote wamepata division 1. Wote wanafunzi 44 wamepata division 1 ya pointi 7. Nadhani hiyo ni ufaulu mkubwa sana. Wanafunzi 15 wamepata masomo yote, wamepata A. Kwa hiyo kwa sisi kama shule ya sekondari ya wavulana ya Feza ni fahari kubwa sana kwetu kama walimu, kwetu kama nchi yetu na jamii kwa ujumla, kwa sababu kikubwa unachotakiwa kukifanya kwa wanafunzi ni ufundishe uweze kutoa matunda yaliyo bora. Nipende kuwashukuru sana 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 timu kubwa, timu nzito, timu nene ya walimu wote waliofundisha kidato cha nne mwaka jana. Walijitoa kwa hali na mali kuhakikisha kuwa wanatoa wanafunzi wazuri kwenye matokeo haya ya kidato cha nne. Walijitoa kwa muda wao, kwa nafasi zao, kukaa na wanafunzi, kuwaelekeza, kuwarekebisha mpaka wakaweza kupata haya matokeo. Kwa hiyo shukrani ya kwanza kabisa kipekee naipeleka kwa walimu wangu, na mimi ikiwa ni miongoni mwa walimu, kuwa kazi waliofanya ilikuwa ni kazi nzito. Nipende pia kuwaambia na kwa walimu wengine kwa mwaka huu tuchukue mfano wa walimu wa mwaka jana, hasa kujitoa. Walijitoa kikamilifu na matunda yameonekana. Pili, ni wapongeze wanafunzi wetu wa kidato cha nne wote 69 ambao kiuhakika walijitahidi kupita uwezo, hawakupoteza muda dakika moja. Walihakikisha kuwa wanataka waonyeshe matokeo mazuri na taifa lielewe kuwa Feza Boys ni the best school katika Tanzania, na wameonyesha. They did it and they made it. Pia hawa watoto walipokuwa kidato cha pili waliingia kwenye top 10 mtihani wa taifa wa kidato cha pili mwaka 2020. Kwa hiyo ni watoto ambao walikuwa ni bora, waliendeleza ubora wao.